Bana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika channel ya Bio Media, sehemu pekee ambayo tunakutana mimi pamoja na Official Rose D kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo, burudani pamoja na habari za kijamii. Lakini pia tunalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha wewe unahabarika. Sasa habari ambayo iko hot sana kwenye mitandao ya kijamii ni Mange kumshushia kichambo mwanadada Gigymoney kwamba wewe unalaana, hauogopi hata mwezi wa Ramadhani. Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado basi gusa alama ya kengele alafu nikusanue. Kama ambavyo tunajua kwamba Gigymoney ni mtu ambaye anakuwa na mdomo fulani hivi. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukaita mdomo mchafu. Huwa anaongeaga vitu vingine ambavyo kiukweli vinakuwa havina stara. Lakini pia kwa mwanadada Mange Kimambi inakuwa ni hivyo hivyo. Lakini kama ambavyo tunaambiwa nyani huwa haoni kundule. Sasa kwani hii imekaaje? Nikusanue kwamba msanii Gigymoney siku ya jana aliruka live kupitia Instagram ya kwake. So kupitia Instagram alikuwa anazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na wasanii wa kiume wa hapa Bongo ambao wengine ni wasanii lakini pia wengine sio wasanii. Sasa Gigi akazungumza kwamba wako wasanii mbalimbali hapa Bongo ambao wamemtongoza kutaka kuwa naye kimapenzi, lakini yeye amewaambia kwamba hawezi kuwa nao kwa sababu nyie mnaliwa tu. Hicho ndicho ambacho amekizungumza mwanadada Gigymoney kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa bwana, kwenye ile live ambayo Gigi alikuwa ameruka, shabiki mmoja hivi akawa amemuuliza akamwambia, mbona unazungumza kwamba wasanii wa kiume wa hapa Bongo wanalika wakati wewe mwenyewe umeshawahi kupitiwa na Diamond Platnumz? Gigi aliendelea kushikilia msimamo wake kwa sababu tukumbuke kwamba iko story ambayo iliwahi kuhiti sana kuhusiana na Gigi kupita na Diamond Platnumz, kwamba Diamond alimpitia Gigi. Sasa wakati ameulizwa swali hili na shabiki mmoja ambaye aliingia live yake na akaweza kumuuliza swali la namna hiyo, Gigi aliendelea kushikilia msimamo wake kwamba hakuna mwanaume wa Bongo, wengi ni mboga tu wanaliwa, so hawawezi kunila. Na wakati stories zinaonyesha kwamba hata yeye alishawahi kupitiwa na wasanii wengi tu wa hapa Bongo, lakini kupitia live yake alizungumza kwamba hawezi kuwa nao. Sasa baada ya kauli hii ambayo alizungumza Gigymoney na dada wa taifa Mange Kimambi all the way from Marekani, mwanadada Mange Kimambi akamvaa kupitia ukurasa wake wa TikTok, akaweza kumvaa Gigymoney na kumshushia kichambo kizito na kusema kuwa nikiwaambia kwamba Gigymoney analaana mnanibishia. Embu oneni, haheshimu hata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaongea tu mambo yake ya ajabu mitandaoni. Msiwe mnamchokoza Gigi jamani, mdomo wake hauwezi kunyamaza, ana mdomo mchafu sana Gigi. So baada ya Mange kuandika hivi, mashabiki wengi sana wameonekana wakimvaa. Miongoni mwa mashabiki wameweza kumwambia kwamba kumbe wewe huwa unaonaga vitu ambavyo wenzako wanavifanya ni vibaya, ila vya kwako hauvioni. Kama ambavyo tunajua Mange Kimambi ni mwanadada ambaye anaongeaga mbovu sana, anaongeaga hashi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia haijalishi ni mwezi gani. So kupitia hiki ambacho amekizungumza, akionekana kumvaa Gigymoney kwa kile ambacho amekizungumza kupitia live yake siku ya jana katika ukurasa wa Instagram, ameona kama Gigi amekosea, lakini mashabiki wamemwambia mbona ya kwako huwa huyaongelei, mbona huwa unaongeaga chafu tu kwenye mitandao ya kijamii na hatuzungumzi lolote, ama kweli nyani haoni kundule. Ila ni kweli bwana. Mange Kimambi amekuwa akizungumza vitu vingi sana vya ajabu, lakini hakuna ambaye amezungumza. Ila baada tu ya Gigi kuzungumza hayo, akiwazungumzia vibaya wasanii wa hapa Bongo, basi Mange ametia neno. Lakini ukweli ni kwamba hata Mange juzi kati hapa, story ambayo ilipita tuliweza kuzungumza ama tuliweza kukuhabarisha namna ambavyo alitaja msanii mmoja baada ya mwingine kwamba ni mboga tu wanalika. Lakini leo hii ama siku ya jana, wakati mwanadada Gigymoney yeye amezungumza, akaonekana amezungumza vibaya, ameshindwa kuvumilia japo hata mwezi mtukufu wa Ramadhani upite, wakati yeye alikuwa anaendelea kuzungumza. Wewe una lipi la kuongea kuhusiana na story hii ambayo tumekusogezea? Basi dondosha comment yako hapo kupitia Bio Media, lakini pia endelea kutufuatilia kwa karibu sana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na hapa YouTube. Tufuatilie kwa karibu zaidi. Usisahau kusubscribe, lakini pia kucomment, kulike na kutuambia kile ambacho wewe unazungumza kuhusiana na hiki ambacho leo tumekuhabarisha.